Pesa ilikuwepo tangu muda sana sana, lakini ndugu zetu wote waliotangulia ikiwemo uliyemtaja hapa Masihi bin Maryam na watu wake, kina Nuhu, kina baba yetu Adamu alayhi salam, kina nani, walikuwa wakitumia miamala, walikuwa wakitumia mazao na matunda na nani, miamala yao ilikuwa ikifanyika kitu kwa kitu, mfano mazao kwa mazao au mazao kwa kitu chenye thamani sawa na yale mazao. Lakini fedha iliyokuwa ikitumika kipindi chote hicho ilikuwa ni fedha ya dhahabu au madini mengineyo. Fedha hizi zilikuwa haziingii kwenye mfumo wa riba kwa sababu zilikuwa zinatokana na madini asili na ambaye ameyatia thamani ni Mwenyezi Mungu. Mtu hata kama alikuwa na dini lake, labda tuseme alikuwa na dini lake labda dirham 10 mwaka huo, labda mwaka wa 10 AC tuseme, yani baada ya Masihi, hata akikaa mpaka mwaka 500 bado ile shilingi 10, ile dirham 10 yake ilikuwa ina uwezo wa kununua kitu sawa na ile dirham 10. Mfano aliambiwa mwaka 10 AC after Christ kwamba ana uwezo wa kununua gari kwa ile dirham 10. Hata akikaa mwaka mpaka 500 AC alikuwa na uwezo wa kununua gari kwa ile dirham 10, kwa sababu thamani haijashuka na hakuna kuiteremsha thamani. Lakini sasa hivi tunatumia makaratasi ambayo thamani yake aliyeitoa ni mwanadamu. Kwa hivyo kwa namna hii tunaingia katika mlango wa riba. Ndio maana leo karatasi la 1000 la Bongo na karatasi la 1000 la Marekani, la Marekani ukileta huku unanunua kiwanja, lakini la Bongo ukipeleka kule hununui hata maji ya kunywa. Hii ndio maana halisi ya fitna za Masihi Dajjal. Uongo na kwa ukweli, ukweli na kuwa uongo. Ndio kazi yake hii ndugu yetu. Kwa hivyo pesa ilikuwepo, lakini fedha iliyotumiwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna inayofahamika ni fedha ya madini, fedha ya asili ambayo Allah ndo kaipa thamani. Hii ndio anayoitambua. Lakini kinyume na hapo hakuna fedha shekh, isipokuwa ni kuingia katika mlango wa riba kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumza. Ndio maana shuhudia hata vijana wa pangoni walipokuwa wakiambizana, nenda mjini katununulie, shika hii. Aliposema shika hii, aitaja pale jina la fedha. Na fedha ilitajwa pale ni fedha inayohusiana na dini, madini ya silver pure, sio kuchonga chonga hivi mix mix, uchakachuaji, madini hayatumiki asilimia zote, uchakachuaji hapana. Kwa hivyo fedha ilikuwepo toka zamani, lakini fedha iliyotumiwa ilikuwa ni ya madini 100%, wala haikuwa fedha yenye kuchakachuliwa. Fedha za namna hii zilikuwa zimuingizi mtu katika riba, lakini fedha zetu za leo za makaratasi, hata hizi za sarafu tunazotumia ni za kiuongo, zimechakachuliwa complete. Watu tupo katika kula riba. Riba iko aina zaidi ya 70, na miongoni mwa mlango wa riba ni riba ya punguzo la thamani, na ndio hii ambayo wengi saa hizi Dajjal kafanikiwa kuwaingiza wanadamu. Tunakuwa tupo katika mfumo huu wa riba, yani wengi hatujui, watu wako usingizini sana. Subhanallah, watu wako usingizini sana.